Rangerland limetoa mafunzo na hamasisho kwa wanawake eneo bunge la Laikipia Kaskazini, kaunti ya Laikipia, kwa lengo la kuwezesha wanawake wa eneo hilo kujikimu na kupiga hatua kimaendeleo badala ya kutegemea mifugo kama ilivyo desturi ya wanajamii wa eneo hilo. Akizungumza kwenye hafla ya kuhitimu kwa mahafali wanawake waliopokea mafunzo ya Ngumbaru, mwakilishi wadi wa wadi ya Mucogodo Mashariki Paul Leshuel anasema kuwa hatma ya mafunzo hayo ni kutoa mafunzo kwa wanawake asilimia 50 eneo bunge la Laikipia Kaskazini.
Anaitwa Leo na Hope International, na huyu mama anafanya kazi.
Tunataka kwenda 50% ya women ya Laikipia North wao wamepata hii training. Secondly, tunataka kuweka structure, a very good structure ku sustain now. Wasiwe tuna train tu alafu tunawawacha. Sasa tumeambia wa register vikundi mpaka wa register CBO na mpaka watoe caucus kama ile hawa watu wengine wanaitanga maendeleo ya wanawake. Tunataka kupata maendeleo ya wanawake kutoka Laikipia North. So we are not just heading here. We have a future and a bright future, not just a future. So kutoka hapa sasa wataregister vikundi tuanze kusapotiwa kama conservancy.
Tunakuwa required kufanya kitu inaitwa FPIC. Lazima tukue na prior informed consent ambayo lazima wao wenyewe ndio wanahitaji yale ambayo tunawafunza.
Hiyo leadership and management itamanage kina mama wabadilike kutoka jamii zao na pia ifikie katika conservation area ambaye ndio tunategemea tukiwa mama wachungaji huko, ndio tunategemea kwa kila kitu. Kwa hivyo mama aking'aa kwake nyumbani, akifika pale kwa conservancy pia atang'arisha conservancy yake. Ili
Hata sisi kina mama tunaweza ingia katika uongozi. Despite the fact that tunakuanga huko nyumbani kulisha, kushika watoto, hata tumejua hata tumepata nafasi tena ya kulead. Tunaweza kuwa hata viongozi kwa sababu tumesoma vitu mingi. Tumesoma kuwa mama pia anaweza kuwa kiongozi. Tunaweza kuwa na usawa na mwanaume na usawa na mtu yeyote. Hiyo training imetusaidia kwa sababu hata nyumbani tunajua sisi managers, kina mama ni managers wa nyumbani.